Nitajie mwanaume ambaye kila ukipita peji yoyote unakuta kalaiki. Usiogope. Mtu mkubwa kabisa, mwingine hata brandi kabisa, ndugu yangu we, kila peji, na mbaya zaidi una like peji za wadada, wanaume wenzio aka hutaki. Nitajieni huyo mtu aone aibu. Huko TikTok unaambiwa kuna jamaa mmoja anakwambia anafataga wadada DM eti anawaambia naweza nikakutumia 200,000 hapo. Hapo watu mnachekesha. Mtu unakuta yupo sokoni, sio abeba mizigo huko Kariakoo, anajifanya eti pale kwenye DP kaweka picha ya madini. We vipi babu, we tafuta maisha, hangaika, tafuta hela. Madini unayajua wewe. Mwenye hela anauliza eti naweza nikakuwekea 500,000. Eti anajua mwanamke akiona picha ya madini pale juu atachanganyikiwa. Wewe tumia akili. Naweza nikakutumia 200,000. Yule jamaa anaitwa nani nyewe wanawake kama mnamfahamu? Hebu niambie. We baba wewe, koma kulaiki peji za watu wewe. Wengine sio wanawake ni wanaume, wanatengeneza akaunti wanaweka wadada. We una like tu, una like. Shauri yako. Ukishaona wamekuandikia ati no Facebook account, unajifanya unaamini kwamba huyu ni mwenyewe mpaka na Facebook. Utakuwa kupigwa hela wewe. Like kwa wanaume wenzio. Unakaa video unapita, unaenda kutafuta ya wadada, una like. Nitajieni huyo mjinga kama mnamfahamu. Mnamuona huyu samaki? Waonyeshe huyu samaki vizuri.